So what's up, Buzz TV? This is Margaret Sasha na kama kawaida hii ndo TV ambayo inakuletea masuala ya local football. Hatufichi na hatubagui. So hapa leo ni naye ambaye ni fan sugu, fan number one wa timu ya Kakamega Homeboyz. Labda tu jiintroduce kwa mtu ambaye hakujui.
Mimi ni Collins Lumumba, KDF mwenyewe, the commander in chief of the armed Kakamega Defense Force, jeshi la Toto, and I was born a soldier, and once a soldier, always a soldier, and in the living memory of Kenya's number one fan, iconic Juma, rest in peace, bro.
Okay. So maybe kidogo tuongelee ambayo ile mechi ambayo ilifanya mkaenda kucheza ile your first international friendly, na pia next weekend mko na game dhidi ya Al Hilal. Hiyo game jamani, dhidi ya Tusker FC. Nini ambacho kili work out for you guys that didn't work out for Tusker?
Tusker walikuwa na ukiritimba fulani, tuliwashikia Gor Mahia ili wachukue taji la Kenyan Premier League so that our clash with Tusker becomes a formality match.
A friendly one.
Yeah, friendly one, yes. But wao na ukiritimba wao wakaenda wakashikwa draw na Wazito, wakakuja wakashikwa draw kwao na Posta, ndio hiyo wanapigwa na yani ili iwe funzo kwao, ilibidi tuwapige. Wametuzoea tu, kila mara wanatupiga nje na ndani, wakitupata Bukhungu wanatupiga, lakini siku hiyo ilibidi tuwaonyeshe mpira ukisaidiwa saidika.
Next weekend you guys are playing Al Hilal. What is your prediction?
Kitu ya kwanza, Al Hilal watapata red card.
Hey, hadi umetembea nayo.
Hii watapata red card. Na wakishapata red card, Nyayo kitaumana.
Kitaumana.
Tunawapiga tatu na si chini ya tatu, wakikaa vibaya tano. Na let me tell you, unajua mimi ni mwanafunzi ambaye niko university, nataka kuambia kitu moja. Unajua tukiwafunga tatu na tukose kwenda Libya, unajua watapewa walkover na two goals, nao wanatoka, si na qualify.
Ah, kweli. So lazima mwafunge tatu.
Eh. Tukiwafunga tatu ama nne ama tano, si hatuendi Libya.
So kumaanisha kwamba mmeogopa mtafungwa 10.
Hatuogopi, hatuogopi.
Heri mwapewe walkover.
Ah, tunawapewa walkover, wanapewa pointi 3 na bao 2, na sisi tuko na pointi 3 na bao 3, sisi tuna qualify.
Aya, Kolo, last question. Tumekuja
Kabla useme your last question, ningependa kuambia mashabiki wetu kwamba tutakapotoa Al Hilal, hii ni ile Al Hilal ilikuwa inataka kununua Mbappe ama gani?
Ah, sio hiyo.
Si hatutaki kujua hiyo, hata kama ni hiyo, we don't care, and if we care, we care carelessly. Tukitoa Al Hilal tunaenda kucheza na Rayon Sport ya Rwanda, na ikumbuka imekuwa na friendly na Polisi na ikafungwa. Kwa hivyo sisi tunaona kwenda makundini iko karibu within our touch. Yes.
So ni your only barrier ni Al Hilal. Mkideal nao vizuri mmeingia makundi.
Na si bahari ya vile, ikumbukwe 2017 walifungwa na Ulinzi. Ulinzi ilifungwa huko nje 1-0, Ulinzi Kenya ikashinda 1-0, penalty ikawashinda. Kwa hivyo unaangalia ni rika yetu tu, hawako mbali. Then maangalia wao ni Njuri Ncheke. Average players ni 28.5. Sisi average player ni 22 to 23 years. Wale ukiangalia hata top scorer wao is around 30 something years. Tutawafunga tu Sasha, usikuwe na wasiwasi. Yeah.
So kwa hizo cups ambazo umeongelea, una feel next season ni cup gani ambayo Homeboyz itatua? Ama labda kama ni cup hii watafika wapi?
Kwanza ni
League watamaliza nambari ya ngapi? What is your prediction generally of Homeboyz next season?
Kwanza ombi langu ni Confederations Cup tufike ndani ya makundi na tufike quarters ama semis because this is our first time. Tukifika semis tume overachieve. Pili, Mozzart Cup ni yetu, hata unaona tunasponsiwa na Mozzart. Hii ni yetu, hakuna ya mwingine. Tatu, ligi kama si namba moja, namba mbili ni lazima. Kuna wengine sitawataja jina, ni undisputed champions of the Lidonde Cup, wanajijua, usiwataje.
Siwezi wataja. Alafu Kolo, now let's go to your players. Predictions kidogo. Una feel nani atakuwa top scorer wa timu yenu next season?
Timu yetu kidogo hatuna ule mchezaji ambaye tunategemea. Tunataka kila mtu afunge bao, tunacheza kama team. That is why unapata striker ako na bao 4, mwingine midfielder ako na 3, 4, hivyo hivyo hata defender Brian alikuwa na bao 4. Kwa hivyo kila mtu anaweza funga katika Timu yetu, na hilo ndio tunataka. Ile mambo ati mchezaji mmoja alifunga mabao 30, 20, anaanza kuwa mchoyo ndili afunga kwa top scorer, hatuna hiyo. Sisi kila mtu akipata anafunga, na hata wakikaa mbaya, mimi ninafunga from where I am.
So, asante.
Utattend hiyo mechi?
Lazima hiyo mechi lazima nitakuwa nataka kuona kwamba Abana Beingo watafanya hakika, you know kwamba pia mimi ni fan wa Homeboys. So mimi
Siku ya finali ulisupport Tusker.
Hapana, nilikuwa fan wa Homeboys. I was like, nilikuwa nasema mwenye atashinda ni sawa. Sikuwa na So Kolo, asante sana. Remember kwamba hii ni Buzz kwenye YouTube inaitwa Buzz TV na pia pale kwenye Facebook tunaitwa kama Buzz TV. So kama kawaida, mimi naitwa Margaret Sasha. Until next time, goodbye.